Doe Gumbo John, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi katika halmashauri ya mji Kibaha. Tupo hapa hospitali ya kituo cha afya Mkoani katika mwendelezo wa sikukuu ya wauguzi ambayo inatakiwa itafanyika tarehe 12 Mei, lakini kutokana na uhitaji wa matatizo wa ukusanyaji wa upungufu wa damu wa kina mama wajawazito kipindi cha ujauzito na pindi baada ya kujifungua, wauguzi wa halmashauri ya mji Kibaha wameonelea ili kuwapa zawadi wa kina mama wenye matatizo ya uzazi pamoja na wajawazito. Wameonea kwamba wape zawadi kwa kuwatolea damu au ukusanyaji wa damu katika halmashauri ya mji Kibaha katika kituo cha afya Mkoani. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu hadi pale ambapo tutapokuwa kilele ambapo tarehe 12 Mei siku ya Nightingale. Lakini kushirikiana wauguzi na watu mbalimbali katika halmashauri ya mji Kibaha walikusanyika hapa katika utoaji wa damu, na zoezi hili kwa mimi binafsi kama daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi wa halmashauri ya mji Kibaha, kwa kweli nimelifurahia na tutaendelea kuchangia ili kuokoa maisha ya kina mama na wazazi, kina mama wajawazito na wazazi na matatizo ya uzazi ambao wana uhitaji mkubwa sana katika damu, kwa sababu matatizo yanatokea pale ambapo huwezi kujua mama anaweza akapata tatizo gani kwa upungufu wa damu au la. Lakini pia tunawaasa wakina mama wajawazito au wale ambao wanataka kubeba ujauzito wawe wanakwenda katika vituo vya afya au katika za kliniki katika halmashauri ya mji Kibaha, hasa kwenye hospitali zetu za halmashauri ya mji Kibaha, upungufu wa au wakina mama ambao wanahitaji uhitaji wa damu ni kati ya asilimia 18 na 20. Na hii ni kipindi cha ujauzito na baada ya kujifungua, kwa sababu kuna matatizo ambayo yanatokea kipindi cha kujifungua. Mama anaweza akapata akapoteza damu nyingi kipindi cha kujifungua kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo katika asilimia hizo 18 hadi 20 ni uhitaji mkubwa ambao tunahitaji pia tupate damu za kutosha katika vituo vyetu. Kwa hiyo zoezi hili endelevu na ambalo tutaendelea kulifanya, na tunawakaribisha wananchi wote wa halmashauri ya mji Kibaha pamoja na vitongoji vyake na watu mbalimbali waje kutusaidia kuchangia damu ili tuwaokoe mama zetu wajawazito na wale ambao waliokwisha kujifungua kwa matatizo ya
Naitwa Priska Nyambo, ni mkunga na vile vile nasimamia huduma za mama na mtoto. Sisi leo tarehe 2 tumeandaa zoezi la ukusanyaji damu likiwalenga watu wa huduma wenyewe kutoa damu. Hizi damu tunazihitaji kwa sababu ya hizi huduma zetu ambazo tunazitoa za mama na mtoto. Kwa kipindi hiki chote cha miezi 5 tumekuwa na changamoto sana na damu. Na tuna wamama wajawazito ambao tunawapa damu kabla ya kujifungua, maanake kuna tatizo kubwa la upungufu wa damu kwa mama wajawazito pia. Na vile vile tumepata changamoto pia pale mama anapojifungua anapoteza damu nyingi. Kwa hiyo pale tunahitaji damu pia. Kwa hiyo wilaya kama wilaya sisi tumeamua kwamba tufanye hili zoezi tukihamasishana sisi watu wa huduma hasa wauguzi, na tukihamasishana pia wale ambao wanakuja kwenye kituo hiki cha mkoani kuja kupata huduma watusaidie pia kuchangia damu.
hiyo ya watoto.
Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, leo tumeanza na likiambatana na wiki ya utoaji damu kitaifa. Kwa hiyo tunaanza leo, tunakadiria tunaweza tukapata unit hata 30 kwa sababu watu wa huduma wote wamehamasika na tunaona wanakuja hapa moja moja wanaendelea kutoa. Kwa hiyo tunashukuru, na wale ambao wanatupenda Kibaha tunawakaribisha kwa ajili ya kutuchangia damu. Wilaya yetu ipo barabarani, tuna wateja wanatoka wilaya karibu 5 wanakuja kupata huduma kwetu.
Mimi Nasteria Express Masala ni muuguzi mkuu wa Kibaha mji. Siku ya leo ni siku ambayo tulitamani kuwaona wagonjwa, kuwapa zawadi, kuwafariji zaidi, lakini tukapata na wazo kwamba kulingana na upungufu wa damu ulioko kwa kina mama hasa wanaojifungua wajawazito tulionao katika wilaya yetu, tukaona zawadi kubwa ya kuwafariji wagonjwa ni kuwatolea damu. Kwa hiyo tumekusanyika, tumeona tutoe damu tuchangie kwa ajili ya wagonjwa wetu, akina mama wanaojifungua, wajawazito na wanaopata ajali, ili kuwepo na damu ya kutosha katika Akiba yetu kwenye maabara zetu za mkoani, kituo cha afya na Lulanzi, ambazo zitatumika katika vituo hivi na hata Tumbi watakapohitaji, kwa sababu damu imekuwa ni bidhaa adimu. Mara nyingi tunapopata shida ya haraka unakuta damu inakuwa hamna, lakini tumeamua kujitolea ili tusipungukiwe na damu, na hili zoezi litakuwa endelevu. Na napenda kuwashukuru wauguzi, madaktari na wagonjwa wengine wale wanaotuzunguka, mabodaboda, watu wengi wametutolea sana sana.
Sasa hii bora hata ina betri, haina hata betri. Ngoja mvua ipungue basi.
Pia namshukuru mwandishi wetu wa habari ambaye baada ya kutuchukua habari zetu na kutusapoti, naye mwenyewe ameguswa, ameamua kutoa damu kutuchangia. Mwandishi wa habari wetu tunamshukuru, tunampenda, tunasema asante. Waandishi habari wote mwe mnatusaidia hivi, yaani unafika kwenye tukio na wewe unaungana nao moja kwa moja. Kwa hiyo tunampongeza sana sana mwandishi wetu wa habari Bwana Kinyunyu, ametutolea damu ya kutosha, tunasema asante. Na hili zoezi ni endelevu na tunaalika wananchi pia waendelee kutuunga mkono ili kusiwepo na upungufu wa damu. Kwa hiyo siku ya leo tunahitimisha tukiwa tuna furaha, tukiwa tuna amani kwamba tumepata damu ya kutosha, kwa sababu matumizi yetu kwa kila wiki kwa kituo cha afya, yani yale ya kawaida, huwa tunatumia uniti 4 kila wiki, na katika hospitali yetu ya wilaya ya Lulanzi tunatumia mpaka uniti 3 kwa kila wiki. Kwa hiyo ina maana kwa wiki walau tuwe na uniti 7 kila wiki. Kwa ina maana lazima tuwe na damu za kutosha katika kila wiki, ambayo tunajua kwamba ikitokea tatizo tunaweza tukalisimamia bila shida. Ningeshauri kwa wale ambao tunachangia damu, kuna matunda yanaitwa beetroot, ni zao liko kama karoti, yale yanaongeza damu kwa haraka sana. Kuna rosella inaongeza damu kwa haraka sana. Kwa hiyo hivi vitu vinasaidia kuongeza damu kwa haraka, maini, mboga za majani, lakini usichambue, uzikate tu bila kuzichambua na kupika kwa moto mdogo bila kupika sana. Hivi vitu vinaongeza damu kwa wingi na kula na matunda ili damu yako wakati wote iwepo ya kutosha, wewe usipungukiwe na upate ya kutoa kwa wengine.